Habari, leo Chapakubwa Media tuko hapa katika usharika wa Kitunda Relini kwenye uzinduzi wa tamasha la Twenzetu kwa Yesu. Ibada hii imehudhuriwa na Askofu Alex Geaz Malasusa, baba askofu wa Dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, na tayari ameshafanya uzinduzi wa tamasha hili. Kama unavyoona watu wako wanaendelea kupiga picha na kujiandaa kwa ajili ya tamasha ambalo litafanyika baadaye mchana, ambapo kwaya za vijana za jimbo zima hili na dayosisi nzima ya Mashariki na Pwani zitashiriki kwenye kufanya mashindano ili kushiriki kwenye tamasha lile kubwa la Twenzetu kwa Yesu. Habari yako?
Salama.
Naomba ujitambulishe na kwa cheo chako.
Kwa majina naitwa Frida Kadiva, mimi ni katibu msaidizi wa vijana ushirika wa Kitunda Relini.
Nashukuru kufahamu katibu. Swali langu moja tu, neno moja kwa vijana kuwahamasisha waje kwa wingi kwenye tamasha.
Oh, wow. Naweza kusema kwamba hili ni tamasha zuri sana ambalo limewekwa kwa ajili ya kuvuta vijana kwa Yesu kama tamasha lenyewe linavyosema. Kwa hiyo vijana tusipange kukosa kwa sababu yote yameandaliwa kwa ajili yetu. Na theme ya mwaka huu inasema twenzetu kwa Yesu and be the light, kwa maana kwamba tuwe nuru. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi vijana kujifunza mambo mengi ambayo yatatufanya sisi kuwa nuru ya ulimwengu.
Asante sana katibu.
Asante.
Kwa majina naitwa Petro Geoffrey Mkonge au jina maarufu Mutu ya Kongo.
Safi. Niambie umejipangaje kuhudhuria tamasha la mwaka huu la Twenzetu kwa Yesu?
Cha kwanza nimshukuru Mungu, tumejipanga vizuri, kile tulichoelekezwa na mwalimu ndio tunaenda kwenda kukifanya. Kwa hiyo wewe tarajia mambo mazuri na vijana wa Kitunda Relini kupitia kwa mwalimu wetu Mwalimu Elia tunaga dogo. Tuna mambo makubwa, kwa watu wajitokeze kwa wingi waje waangalie tunavyomtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Naelewa, hamnaga kazi mbovu.
Ndio, hatunaga kazi mbovu.
Niambie umejipanga kwenda na nani kwenye tamasha?
Katika kwaya hizi tulizoalikwa zote au inakuwaje?
Wewe kama wewe umejipanga kwenda na nani? Ni mtu mmoja tu ambaye lazima umchukue.
Mtu lazima nimchukue. Rafiki yangu tu Jobu. Jobu nitaenda naye na Adamu nitaenda nao.
Safi.
Wanangu sana wa nguvu.
Safi. Safi sana. Nashukuru sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Niko na mtu mzito sana hapa, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Clement Bernard, ni makamu mwenyekiti idara ya Umoja wa Vijana hapo ushirika wetu wa Kitunda Relini.
Nashukuru sana. Neno moja kwa vijana kuwahamasisha wasikose tamasha la mwaka huu.
Kipekee kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ni neema ya kuletewa tamasha hili nyumbani. Sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha vijana wote wa sharika zote za jirani, lakini pia ile mitaa ambayo tunailea kwamba hii ndo fursa ya vijana kuja tumtukuze pamoja na tutembee na thimu ambayo Be the Light. Be the Light, kijana kwa Mungu, kwamba unatakiwa uwe nuru. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha vijana wote katika tamasha hili.
Asante sana mwenyekiti. Swali la mwisho, umejipanga kwenda na nani?
Ndio.
Yaani mtu ambaye huwezi kumwacha kwenye tamasha.
Kwangu mimi watu ambao nimepanga kwenda nao, niseme ni wadogo zangu ambao wako nyumbani, tofauti na wale vijana wenzangu ambao nawaongoza. Nitajitahidi sana wadogo zangu ambao wako nyumbani kuhakikisha kuwa wanafika katika tamasha hili. Lakini sio tu kufika, bali waelewe kile kitu ambacho wataenda kukifuata kule, kwamba Be the Light wanatakiwa wawe kweli nuru.
Kinaendelea.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa, habari.
Safi. Safi. Naomba mjitambulishe. Nianzie wapi?
Okay, kwa majina naitwa Patrick William Shekidele na sali KKKT Kitunda Relini.
Asante.
Naitwa Frida Kadiva na sali KKKT Kitunda Relini.
Asante. Naomba kuuliza mmejipangaje mwaka huu kushiriki tamasha hili la Twenzetu kwa Yesu?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri na tumejipanga vizuri kabisa. Yes, kwa hiyo tegemea tu mambo makubwa.
Kama ndugu yangu mwenzangu alivyosema, tumejipanga vizuri na tunategemea tutafanya vizuri, maana tulianza kwa maombi. Naamini kwamba Mungu atatufanikisha pale tulipo kuwa na nia napo.
Safi. Sasa naomba niulize, nyie timu yenu ya watu wawili au mna mpango wa kuongeza watu? Unafikiria ni nani ni lazima uende naye Twenzetu kwa Yesu mwaka huu? Huwezi kumwacha.
Gani?
Nyie watu wawili.
Tunaenda.
Mimi wa kwanza ambaye sitamwacha kwenda naye Twenzetu kwa Yesu mwaka huu, wa kwanza ni huyu hapo, na wengine ambao ni ndugu zangu wa karibu kwenye familia yangu ya hao, nitahakikisha wote wamepata tiketi ya kwenda Twenzetu kwa Yesu.
Safi. Aha, na wewe nani huwezi kumwacha?
Huyu hapo na wewe hapo sikuachi. Lakini watu wote, marafiki zangu, ndugu zangu, ya wanakuwa wenzangu wote tutaenda, lazima tuende kwa Yesu mwaka huu.
Asanteni sana.
Haya, shukrani sana.
Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama, hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Elia Peter Samuel, wengi wanapenda kuniita Elipesa.
Sawa sawa. Umejipangaje kuhudhuria tamasha la mwaka huu?
Bana, yani kwa mwaka huu nataka nifanye kitu ambacho sijui kama kuna mtu atanielewa vizuri, lakini nimejipanga vizuri na ndio kitu ambacho nadhani maandalizi ya muda huu niliofanya, ni hatari, ni moto.
Safi sana. Safi safi safi. Unapanga kwenda na nani kwenye tamasha?
Kwenye tamasha safari nitaenda na mke wangu mpenzi. Nitaenda na mke wangu mpenzi Kathleen.
Safi sana.
Lazima nifike naye.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.